Yaani leo kila mtaa unaopita utakuta libaba limevaa nguo nyekundu, hapa skafu nyekundu, mbuti mwekundu, misoksi mekundu, yaani mpaka unasema ikitokea ghafla hadi hapa kuna mtu atapona kweli? Hmm? Hivi mtu kwani huwezi kuvaa nguo nyekundu mpaka ungoje siku ya leo? Maana bora hata mimi nimekula hiki kinyekundu zambarau kidogo na afadhali. Mwingine anakuchoka kama ile ina kama ya sanda. Nyekundu nyepesi. Yaani mtu mpaka akitembea makalio yote nje ili mradi naye awakilishe Valentine. Jamani kweli. Na wewe baba ukatafute mimoka mekundu kama mfanya maonesho. Maana hapa tumetoka zetu baa tukaamua jamani leo Kijiwenongwa ndio sikukuu ya Valentine. Jamani. Yule meneja baa nyekundu, sisi wacheza waingia baa nyekundu, wahudumu nyekundu, watoto wadogo walioshonwa vishifoni vyekundu. Jamani, yaani ukasema watu walikuwa wanasubiri kwa hamu. Na wale wenzangu wanaovaa ile mikofia wale mama matajiri wale, tunajua wanavaa mikofia ile mikubwa ile. Mtu kavaa na mnyingine anataka vaa koba kwenye kichwa. Yaani jamani, hebu tubadilikeni. Hata kama Valentine, vaa kishati chako chekundu, chini kiswahili chako cheusi. Lakini mama unamkuta mwana mama kanzi ya kokoko, kibanio cha anafunga hapa kama scarf nyekundu, anakula kijamba koti, unakijua kijamba koti? Kile ambacho kwenye makalo kama kinachana hivi. Vile mara sana vile jamba koti wanavaa wenye pesa waheshimiwa vile jamba koti. Mtu anakuvaa kile chekundu. Ana msingreni. Kwanza mimi toka nafika umri sio kuna singreni nyekundu. Sio wanachopeka kwenye nani za farani wanavaa. Kwa hiyo leo Kijiwenongwa mambo, yani mambo lele lele. Kila unayemuona kama uliachana mpenzi wako unampiga simu, wangu naomba utie nguo zako nyekundu, watu wanavaa nguo nyekundu. Jamani, Valentine leo kiboko. Yaani mtu mpaka saa nyingine anachukua zafrani na kunywa ili mradi domo nalo liwe jekundu, anawakilisha. Sasa watu sasa yote tisa kiboko huko uwanja wa Taifa. Watu wanapiga picha kwenye madaraja yaliyojengwa hapa, anapokuambia watu wote kwa uwanja wa Taifa wako madarajani wanapiga picha na penzi zao. Kwa jamani, Valentine Kijiwenongwa jamani, mambo yako vizuri sana. Hivi ninavyokuambia watu wote, kila unayemuona kikoti chekundu, kigauni chekundu, na mwenyewe anaona pashajiandaa kipochi changu hichi hapa. Huyu bwana toka nilipompigia simu kichwa kama nundu, toka nilipompigia simu asubuhi mpaka saa hizi nimeweka hapa, nimekaa, utasema kitu gani? Lakini yote ni michakato ya mahusiano jamani. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa. Hivi kweli mpaka sasa hivi unashindwa kumpigia mpenzi wako? Saa hivi saa ngapi mwanamume anashindwa hata kupiga simu? Hebu niambie wenzangu wote kila mtu na manzi wake. Mimi nimekaa kama ngoja msiba usiokuwa na ndugu. Ndo anapiga hivi, ana akili huyu? Eti jamani. Hivi baba lina akili? Hivi wewe toka saa hivi nakwambia njoo mwanangu, wenzangu wote majirani wamevaa mpendeza. Mimi mpaka sasa hivi kama mganga nimekosa huduma ya kuwahudumia watu, umeniweka hapa kazi na ngoja pungu. Ulipotea kwenye Valentine, unapotea. Unajua usinichefue wewe yangu. Usini midogo.